Kuna hii story imetrend Saudi Arabia. Niliwaambia mimi hufuatilia story za Saudi news sana. Since niko Saudi and I want to know what's going on around. So mimi hufuatilia sana. Kuna hii story imetrend sana na ilikuwa imeletwa kwa TV jana jioni na iko kwa Saudi news, like Saudi Gazette imewekwa huko. So huyu mwajiri alisurprise mfanyikazi wake jana masaa ya asubuhi. Huyu dem alikuwa anasafiri usiku, alimsurprise like huyu dem amekaa na hao watu for 10 years. Okay, and walimsurprise very like walimuappreciate yenye like dunia mzima inafaa inotice cause hao mabosses walifanya kitendo na ambayo watu wengi hawawezi fanya. Ndio hii video hapa, but sitaongelelea the other side of huyu dem amekaa miaka 10 bila kuenda kwao. Hapo siongelelei. Ametulia tu miaka 10 kwa nyumba ya Mwarabu bila kukanyangisha mguu kwao. Hiyo sitaongelelea. Juu hao wa Indonesia, wa Filipino, sijui ni kama wanakuanga wamefukuzwa kwao. I don't know nini ukuwa shida. But wengi hukaa sana by the time waende kwao. Unaweza pata hata kama mtu kamezeekea kwa Mwarabu 15 years hajairudi kwao. So huyu mama ama dem alikuwa amekaa 10 years, yani 10 years zimeisha, amerudi kwao 11th year akiwa kwa bosi mmoja, and au mabosi wake walimsurprise, walimletea. It's not like sisi wenye tunaendanga tunarudi tunapewa tu keki welcome back, na waajiri wetu na watoto wao wanazikula hizo keki. Kuna wenye ukaribishwa na keki, usindikizwa na keki ukienda, lakini hiyo keki ni waajiri wako wanaikula na watoto wao wanachafua sitting, unaambiwa uioshe. So huyu dema hakufanyiwa mambo na keki, alikuwa amepewa pesa. Mkiangalia kwa hii video vizuri, mtaona amefungiwa mia mia mia, sawa. Huyu dem alipewa 30,000 Saudi riyal, 30,000 Saudi riyal. Hiyo si ni kama milioni na hiyo si ni kama milioni na ya Kenya. Alipewa 30,000 Saudi riyal, zimepangwa mia mia, 200, then kuna 500 hivyo zimepangwa hivyo, na kuna 250 zimedecorate hizo cake. The other side yenye ilifurahisha watu ni ati hizo cake hawakuwa wanazikula, they were to pack them for the lady apelekee watu wao. Waliona like Saudi kuna kwanga zile quality mzuri sana za chocolates. Hata sisi wenye usafiri sometimes we buy chocolates for our kids. So wali mtengenezeshia chocolate smarts ambazo ziko na jina yake, zenye ziko na flowers, like walimwekea hizo chocolates abebe watoto wake, abebe watu wao. I know some of us will start overthinking, oh, walimpea hizo zitaenda kuua watu sijui nini. No, ilikuwa like appreciation, walikuwa wanamuappreciate amekaa na wao na alikuwa mfanyikazi mzuri. And we all know some of these Filipino na Indonesia wanakaanga hizo miaka zote na waongezwi salary. So mimi nikiona amefanyiwa kitu kama hiyo, I feel so good cause I don't know what she was going through in that house. Maybe kulipwa ilikuwa shida, ama maybe hajawahi ongezewa mshahara. Unaweza pata amefanyia 800 hiyo miezi miaka 10, 800 for those 10 years, na hajawahi enda kwao, so ameishi kwa hiyo nyumba. Wamerenew passport kama ametulia hapo eh? So siwezi sema like wamefanya vizuri. For me wamefanya poa, and tulisemanga tu ukiona mwajiri anakufanyia kitu mzuri you have to appreciate them. Si waajiri wote wako hivyo. Kuna wengine mtu tu utatoka kwa nyumba hata atakusindikiza tu hata like nothing, atakupea nothing, hata net ya kukushikilia before ufike kwenu hakupatii. So ukiona mwajiri anafanyia mtu kitu, either akuwekee party, akufanyie kitu, akupee like a gift, shukuru Mungu. Kuna watu wengi tunafanya kwa hizi manyumba, mtu hujawai pewa hata ka gift, hata 50 hujai pewa. Ukimaliza contract hata 50 rial huwezi pewa. Kitu unapewa ni hug, manake hujaipata hug hizo siku umekuwa kwa hiyo nyumba. So huyu boss ameweza kutrend, although haja trend na sura yake, kawaida hawachukuangi sura, but ametrend na ile kitendo alifanya. Kuna video ingine inaonyesha akipack hizi chocolates na zimepakiwa vizuri sana, na huyu dem amelipiwa VIP, aendi tu na ndege, any ndege, amelipiwa VIP aende nayo, si ndio? Like tunafanya kazi za nyumba, hakuna mwenye ashaisafiri na PIP. Wengi tunasafiringi na ma economy huko class sijui nini, so Alifanyia vizuri huyu dem, si ndio? At least akifika kwao, hata kama amespend miaka nyingi kwa hiyo nyumba, ataweza kuona matunda yake. Imagine gift. Mtu anakugift like a million, 1 million and plus hizo chocolates, plus amefanyiwa shopping, like ni kitu poa sana. Mungu abariki huyo boss, cause some bosses hukuwa hard to find, lakini mimi naye Mungu akinibariki, asinibariki na boss mwenye atanikatalia for 10 years, cause it won't be well for her, si ndio? Hakuna mwenye anataka kuspend hizo years, but if it was willingly then it's okay, si ndio? Yeah, it's okay. Mi niliwaambia kwanza, ukiona mtu ametoka Uarabuni, hata akitoka amefanyiwa nini, mimi hata mkiona nimefika Kenya nimebaiwa hata ndege, just know that I suffered for it. Hakunanga ukiona udem amebaiwa hizo, amepewa hizo doo zote, just know that kuna kitu amefanya, amezitesekea. Wamekaa hivi chini wakaona this our slave amekuwa like amework for us, ametufanyia kazi mzuri, si ndio? Mnakumbuka hao Indonesia, Filipino, unaonanga mtu anaamshwa saa 8 za usiku, kuja upike gahawa, anaenda anapika, kuja ubadilishe mtoto Pampers saa 8 ya usiku na anaenda. They don't even complain. Watatusiwa tu na wasmile, watapewa mabaki na wakule tu wakismilingi, like hawanangi kitu kubwa kama ingine. Wanafinyiliwa sana kwa hizi manyumba. Sisi wa Kenya sometimes tuna hawatupendi cause tunajiongeanga, but ikifika ni Philippines ama Indonesia hawajiongeangi, hufinyiliwa sana. Mi kwanza hutembea nyumba zenye ziko na Wafilipino kama saa hii ama wa Indonesia, and naona venye wanafinyiliwa, I'm like no. So ukiona amefanyiwa gift kama hiyo, tunashukuru Mungu. Mi kama Kadama, na since huyo ni Kadama mwenzangu, mimi siangalii mambo na ranki ama yeye ni continent sijui fulani, yeye ni wa wapi. Mi siangalii hiyo, mi naangalia tu ni maid alikuwa anafanya umaid Saudi, mi nafanya umaid Saudi, so we are the same and I'm just happy for her. Akienda kwao aanzie maisha na Mungu amuongoze, si ndio? Na if boss wako ni mzuri, shukuru Mungu, shukuru tu Mungu. If hawa mabosi wangetaka show off, wangejionyesha hadi sura zao, lakini hawa mabosi hawakujionyesha sura na wala si ma content creator, tutasema walikuwa after content. So ni kujitolea tu, walijitolea kutoka kwa roho zao. Ile kumfanyia party, wameita watoto pale, inaweza kuwa emotional but she deserves it. Ukiona anafanyiwa hivyo, anapewa hizo pesa zote, she deserves it. Manake pesa zimefunga fungwa, zimeekelewa kwa machocolate, zimeekelewa kwa meza, she deserves it. Not to talk about gold amepewa, she deserves everything. Mi sijui kazi alikuwa anafanya, but ye mwenyewe anajielewa. But as a Kadama I do feel good na feel poa nikiona mtu mwenzangu anafanyiwa kitu kama hiyo, cause naelewa situation za hizi manyumba, si ndio? Yeah.